Ikiwa basi ni wakati basi wa jioni, basi mzee aliamua basi kufunza kijana yake anaitwa Paul. Mzee Joseph basi aliamua kufunza Paul. Sasa Paul ndo huyo anaangushwa angushwa huyo kijana. Kwani ukulagi? Ah, dadi, unajua ugailipata. Yaani mzee ameamua kufunza kijana mambo ya kung fu. Sasa kijana naye, unajua kama wangekuwa vijana kama wenye wanatoka zaidi ya huku kwa kina SLIVERAN huku, hao wangekuwa wanavuta bangi, alafu bangi na watuma kuiba. Lakini sasa unaona huyu ameamua kutrainiwa na babake Joseph ana train Paul. Sasa jamaa ananyongwa nyongwa tu bana, ai. Lakini sasa kama ingekuwa tuseme western, ungesikia papa ukupa wina, ukupa wina. Yani baba unapiga nani manzi? Unapiga nani? Lakini Paul ni mtoto wa heshima manzi. Basi anaendelea basi kusukumiwa training. Siku nenda basi siku rudi. Kila wakati basi bado anapewa training moto moto. Basi atakuja basi kukuandalia mambo makubwa hapo mbeleni. Jamaa wetu babake anazidi kumtrain, anamfunza jinsi ya kudefend, vile jinsi ya kuattack bana. Kama inaitwa Dwenge style, kuna Pingi style pia alifunzwa zote za kina Kukurana style. Basi najua nikisema Kukurana style, Wakenya wanajua kama dog style. Sio hizo bana, kuna style mingi kama zebra crossing style zote basi aliziingiza na siku nenda siku rudi, asubuhi jioni, basi alizidi basi kufunzwa basi hadi jamaa bana siku hizi ameanza kuelewa. Lakini hajaelewa juu makofi yenye anapewa na babake bana. Hii usitake ya jua makofi. Lakini ni Paul ni kijana mwenye heshima, kijana mwenye anajituma. Na mzee Joseph naye bana ni mzee mwenye hekima zake bana, anajua basi kutrain mwanafunzi. Ukiona kamjeshi akina Silvia ndo hiyo, kamjeshi akina SLIVERAN ndo hiyo imekuja kutrainiwa pia. Nawe unaweza join us.